La Yesu Kristo. We thank you and give you all the glory, all the praise and all the honor in Jesus' name, and everybody shout amen. Pigia Mungu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tutumie dakika mbili tatu kusalimiana, alafu turudi kukaa tuanze neno. Haleluya. Hebu tusalimiane, tusalimiane, mpatie hagi mwenzako, mwambie umefurahi kumuona. Come on, come on, salimia watu. Haleluya. Nasema haleluya. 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 Turudi kukaa, turudi kukaa. Turudi kukaa, turudi kukaa jamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naona wengine bado tunasalimiana. Basi niwapatie dakika nyingine moja. Kama kuna mtu unamdai usimwambie saa hizi, subiri ibada iishe. Mmesalimiana nyie? Hamdaiani? Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asanteni sana, Mungu awabariki, mnaweza mkakaa. Haleluya. The book of Daniel chapter number 1. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Kitabu cha Danieli sura ya kwanza. The title is The Power of Prayer to the Powerful God. The power of prayer to the powerful God. Maombi yenye nguvu kwa Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Maombi yenye nguvu kwa Mungu mwenye nguvu. The power of prayer to the powerful God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunataka kujikumbusha nguvu ya maombi, Lakini maombi yanayoombwa kwa Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunakwenda kusoma. We're going to read from the book of Daniel chapter number 1. We're going to read it from the very first verse. We're going to be skipping some of the verses because of time. Tutaruka mistari kadhaa kadhaa kwa sababu ya muda, lakini tutasoma sura ya kwanza, tutasoma sura ya pili na tutasoma sura ya tatu. Kote huko tutakuwa tunaruka tunaruka tunaruka, ili tuweze kumaliza somo letu la leo kwa muda ambao tumeutaka leo tumalize. Tunataka saa 7:30 tuwe tunatoka. Bwana asifiwe. Na tuna saa 1 kamili, lakini nataka nijitahidi kufanya within less than an hour. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. The book of Daniel chapter number 1. Daniel sura ya kwanza, mstari kuanzia wa kwanza na kuendelea. We're going to read. Amen. I'm going to have Dimo come and help Sister Pam. I'm going to help Sister Pam. And then Sister Pam is going to get that microphone. Sister Pam atapewa ile microphone. Waha wanasema monkrofoni. Sura ya kwanza mstari wa we're going to read. Your Bible says, in the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, the king of Babylon, came to Jerusalem and besieged the city. Verse, soma Kiswahili the whole thing.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akahusuru.
Endelea.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake, pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Endelea.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
Sasa sikiliza kuanzia hapo. Najua wakati mwingine mimi nakumbuka, I remember back in the day, when a story is being read, I would lose the focus to the story. Nitapoteza kusikiliza ili ile story iniingie vizuri. This is a true story. Hii ni habari ya kweli. Sikiliza kuanzia mstari wa 3. Huyu bosi anapewa kazi na mfalme Nebukadnezar wa kwenda kuchagua vijana maalum. Vijana maalum. Anasoma mstari wa 3.
wa uzao wa kifalme.
Anza tena.
Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake,
Aha. Mkuu wa matowashi huyu alikuwa ni bosi. Aha.
awalete baadhi ya wana wa Israeli,
Subiri hapo hapo. Kiingereza anasema, then the king instructed Ashpenaz, the master of his eunuchs, to bring some, listen to that, some, kuwaleta baadhi, watu maalum. Mnanisikia? To bring some of the children of Israel and some of the king's descendants and some of the nobles. Hawa ni watu very special. Endelea.
awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana,
Ha? Aha. Aha. Endelea.
vijana wasio na mawaa,
Sikia sifa zao.
wazuri wa uso,
Subiri kidogo mama. Is everybody, are we together? Are we together? These are qualifications of them boys Them young men, Ashpenaz was sent to find them, to go find them. These are the qualifications. Kwa hiyo alikuwa hakutani na muha tu yoyote, anachukua wale waha maalum. Na mara nyingi waha ndio wana akili. Haleluya.
Glory to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wengine wote ambao walikuwa na waacha walikuwa ni kabila ya wabangubangu. Bwana asifiwe. Kabila ya wabangubangu. By the way, hakuna kabila kama hiyo.
Oh, there's no such tribe.
Wabangubangu, unatania bwana. Basi. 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 Basi wabangubangu watanisamehe. Basi hii ni kabila ya labda mizizi pori. Wapopo, wanasema wapopo. Mungu atusaidie sana.
Kabisa.
Kwa hiyo akaenda kutafuta wenye hizo sifa. Tuko pamoja. Sifa ya kwanza
Wazuri wa uso.
ya kwanza.
Vijana wasio na mawaa.
Kiingereza nasema young men in whom there was no blemish.
No blemish.
Mawani nini kwa Kiswahili? Kiswahili cha kwetu, mambo ya mawaa sasa, mawaa.
Wasio na kasoro.
Eti mawaa ni nini? Sio kuwa na madoa, sio kuwa na makosa. Unasikia? Sifa ya kwanza. Sifa ya pili?
Wazuri wa uso.
Ni vijana hawa, sio akina dada, vijana. Wale wote ambao tunaamini.
These are men.
Unajua uzuri wewe mwenyewe unabidi ujiambie. Usisubiri mtu akwambie eti tena mara nyingi mpaka msichana akwambie wewe ni mzuri ndio unajiambia. Siku hizi hatufanyi hivyo. Unajiambia wewe mwenyewe.
You have to tell yourself that you're good looking.
Mimi ni mzuri. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo kama ningekuwepo pale asingenipita.
If I was there, he would not have passed me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwangalie jirani yako, kama wewe ni kijana, mwangalie jirani yako mwambie ningekuwepo asingenipita.
If you're a man, look at your neighbor and tell them, if I was there, he would not have passed me. He would have selected me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sifa ya tatu,
Wajuzi wa hekima.
ambao hekima yao iko juu kidogo. Ukisikia wajuzi wa hekima, maanake wana hekima na wanajua namna ya kuitumia. Hivi si mnanisikia? Yaani nataka tukimaliza hili somo, ukitoka hapa ndani unasikia umejifunza kitu. Amen.
I want us, by the time we are done with this studying, you understand.
Very good. Kwa hiyo naomba ujishike, hata ukisikia usingizi jikaze leo usisinzie, na kuomba sana.
I urge you, even if you're feeling sleepy today, please strengthen yourself.
Amen.
Amen.
Sifa ya nne,
The fourth qualification,
werevu kwa sababu ya maarifa yao.
possessing knowledge and quick to understand.
Sifa ya tano,
The fifth qualification,
wenye kufahamu elimu.
oh, that's and quick to understand, I think.
Okay. Yes. Ya sita, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
The sixth qualification will be who had ability to serve in the king's palace.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Alafu nasema tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
And also whom they might teach the language and literature of the Chaldeans.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Najua watu wengine wanasikia kama kuchoka hivi tunaposoma hiyo story. Nitai paraphrase ili usipate kuchoka.
I know some of us are feeling tired while we are reading this scripture, but I'll paraphrase it so you'll be able to understand it.
Kwa hiyo huyu bosi akawatafuta akawapata.
This servant was able to He chose them and he was able to choose those they wanted.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mstari wa 7, verse number 7 inasema hivi. Hawa ni wa muhimu sasa, au ni miongoni mwa waliochaguliwa.
These are among the people who are chosen.
Anasema, to them the chief of the eunuchs gave names. He gave Daniel the name Belshazzar, to Hananiah Shadrach, to Mishael Meshach, and to Azariah Abednego.
Mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shedraka, na Mishaeli akamwita Meshak, na Azaria akamwita Abednego.
Kwa hiyo tunataka tuyashike hayo majina kwa Kiswahili. Kwa hiyo alikuwa nani wa kwanza? Daniel.
Danieli,
Alafu wa pili nani?
Shadrach,
Shadrach. Eh? Ni kweli?
Shadrach, Shadrach,
Sawa kabisa. Okay, so wa kwanza Danieli, wa pili
Shadraka,
pale Kiswahili inasema Belshaza.
Oh, wa kwanza sio Danieli ndo Belshaza. Danieli ndo Belshaza, Anania ndo
Wa kwanza Danieli alipewa jina la Belshaza. Kwa hiyo Belshaza pale kuna mkorogo pale kwenye Kiswahili pale.
ni Danieli.
Kwa sababu kwenye Kiingereza inasema he gave Daniel the name.
Belshaza.
Kwenye Kiswahili hapo anasema alimuita Danieli.
Danieli Belteshaza.
Amesema sawa kabisa.
Alimuita.
Kwa hiyo wa kwanza Danieli, wa pili
Yes. Shadrach.
Shadrach pale tunaona. Kwa sababu Anania akamwita Shadrach.
Yes.
Kwa hiyo wa kwanza Danieli, wa pili Shadraka, wa tatu Meshaki, wa nne Abednego.
Danieli, Meshach, Abednego.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tujikumbushe sasa kwa kichwa ni Danieli, Shadrach, Meshach and Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego. Yes, let us remember this in English.
Okay? Bwana asifiwe sana. Kuna kuchanganya, si ndio? Kwa hiyo sasa usichanganye. Kumbuka Danieli akaitwa Belshaza. Kwa hiyo hakuna Danieli afu mwingine anaitwa Belshaza. Huyo ni mtu mmoja.
Amen.
Amen?
That's one person.
Okay?
Yeah.
So tunaye Danieli, tuna
Daniel, Meshach, Shadrach,
Shadrach, tuna Meshach
and Abednego.
na Abednego. Abednego. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nataka kufupisha hapa tusisome ukasikia kuchoka, nataka nikupatie story.
I want to paraphrase this and tell you the brief story.
Wakaletwa mahali maalum
They brought them to a specific place.
wakatunzwa hapo na wakaamuriwa watakula chakula kizuri kutoka kwenye meza ya mfalme.
They were taken to this place where they were ordered they were going to eat a certain food from the king's table.
Mnanisikia? Mnanisikia jamani?
Do you hear me?
Walipoletwa pale na chakula kile kinatoka kwenye meza ya mfalme, Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego walikuwa na kaelimu, wakiongozwa na Danieli, walikuwa na kaelimu fulani kuhusu miungu.
When they were brought to the king's table, to partake in the king's table, Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego had a knowledge about the idols that they were worshiping.
A prior knowledge.
A prior knowledge of the gods that they were worshiping.
Amen.
Amen.
Walikuwa wana na ikasaidia sana, na ndio maana ni vizuri tujue mambo ya Mungu, kwa sababu kuna mahali ukipelekwa au kuna mahali ukifikishwa, kale kaelimu liko nako kaneno la Mungu kanakusaidia kufanya maamuzi kwa uangalifu.
It's important to have a knowledge of the Word of God, so in a prior knowledge of the Word of God. In certain places where you are taken, it's important that you apply this word in that particular situation.
Nikupe mfano, kuna dada mmoja aliokoka halafu akawa hana elimu kabisa ya ulokole, akawa ni mke wa pili kwa mume aliolewa. Amekuja kanisani kwenye maombi ya kufunga, ngoja nitazungumza Kiswahili hiyo. Akaja kwenye maombi ya mkesha wa Jumapili ya Jumamosi, ilikuwa inafanyika Ijumaa kwa mkesha Jumamosi. Akatoa ushuhuda akasema, haleluya, haleluya, namshukuru Mungu amenisaidia jamani. Mimi kwenye ndoa yangu ni mke wa pili, lakini mimi na mke mwenzangu hatugombani, tunakaa vizuri kabisa jamani, Mungu ni mwema. Pale watu wengine tunabaki. Akatoka huyo akaingia mwingine, alikuwa ni mwanajeshi kutoka Mbeya, anaitwa Nambuta Nyakyusa. Yeye ni mwanajeshi bado ana uinjilisti, lakini bado knowledge haijakolea sana. Akasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana, moto. Akasema jana usiku wezi walikuja kule kambini, tukawakimbia tukawakamata, tulipiga kweli. Haleluya! Nakumbuka story vizuri sana. Wanyakyusa ni wagomvi wagomvi kidogo. Hapana, Wanyakyusa ni wazuri kwa sababu mke wangu ni mzuri pia. By the way, mama hayuko na sisi leo, amekuwa na maombi ya kufunga ya muda mrefu. Halafu alikuwa amepanga kufungua Ijumaa usiku. Anakwendaga na feelings, akashindwa kufungua. Halafu akafikia atafungua jana, akashindwa kufungua, na leo anaendelea. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Amen. Ukiwa una mke anayeomba, unasikia amani. Wakati wewe unakimbizana na maisha, yeye anabaki anakuombea. Lakini wote mkiwa, mwingine yuko Manzese, mwingine yuko Kilimahewa, sijui, unapata uoga kidogo. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kurudisha story isiende mbali sana, hawa wakawa kuna kimlio fulani hivi kinanidisturb. So hawa wakawa wana elimu ambayo tayari walikuwa nayo kuhusu chakula cha yule mfalme.
These people had prior knowledge about the food that are going to be offered from the king's table.
Ukiendelea kusoma story inasema hivi, yule Danieli akazungumza na yule mkuu Ashpeneza, akamwambia, sasa unajua uncle, mimi nilikuwa nataka unifanyie favor. Akamwambia, favor gani bwana, favor gani? Mimi bwana nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja. Mimi nataka mimi na vijana wangu utupatie mtama na maji. Basi. Kwanza, aise wewe unachokoza. Hiyo unajua nimetumwa na mfalme atanikata shingo. Lazima niwape chakula kutoka kwenye meza yake. Biblia inasema vyakula vizuri pamoja na wine. Danieli akakataa wine pamoja na vyakula vya mfalme. Kwa wale ambao ni walevi mahali pa namna hiyo, kwa unajua kuna pombe za aina mbalimbali. Si unashukuru Mungu? Si ndio jamani? Danieli akasema, wewe tu. Akamwambia, mfalme. Yule bosi akasema, mfalme atanikata shingo. Danieli akamwambia, wewe tujaribu tu siku 10 kwanza. Mnanisikia jamani? Mnanisikia? Akasema, hebu wewe tujaribu siku 10 tu. Haleluya. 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 Basi kwa sababu kulikuwa kuna favor ya Mungu, yule Ashpeneza akakubali. Wakapewa mtama na maji kwa siku 10. Halafu Daniel akasema baada ya siku 10 uje utucheki, utulinganishe sisi na hawa. Kabila gani ameisema yule? Wapopo.
Utuangalie sisi na wapopo, uangalie hali zetu zikoje. Baada ya siku 10 kweli yule bosi akawaleta wote kuwalinganisha. Jamani nisikilizeni. Alivyowaleta akaanza kuwalinganisha. Akawakuta Danieli, Shadrach, Meshach and Abednego. Kumbuka walimuomba awajaribu kwa siku ngapi?
10 days.
Siku ngapi?
10.
Alipokuja kuwapima, mwinjilisti anataka kuangusha madhabahu. Alipokuja kuwapima akawakuta wako bora mara 10 zaidi kuliko wapopo. Mnanisikia? Kumbuka Danieli aliomba siku ngapi? 10 tu. Kama angeomba 20 angekuta wako mara 20 bora kuliko wapopo. Kama angeomba 30 angewakuta wao kina Danieli wako mara 30 bora. Yaani nafika mahali fulani wengine wanaonekana ni mambumbumbu. Siri iko hapa. Sasa unaanza kusafiri eh? Siri iko hapa. Walipoomba wapewe siku 10,
When they asked for 10 days,
wakakubaliwa wanywe maji na mtama peke yake.
they agreed that they would drink vegetable and water by just alone.
Hawakuwa wanakunywa maji na mtama huku wanaongea kuhusu familia zao, kuhusu madeni. Waliutafuta uso wa Bwana.
While they were drinking the water and eating vegetables, they were not busy talking about other stuff. They were seeking the face of God.
Waliutafuta uso wa Bwana.
They sought the face of God.
Kilichowafanya wakawa beta mara 10 kuliko wengine
What made them 10 times better than the others?
sio tu eti maji na mtama,
It wasn't just the vegetables and water.
ilikuwa ni denial, ilikuwa ni kukataa vizuri kwa ajili ya kuutafuta uso wa Bwana.
It was the denial of the other stuff to seek the face of God.
Maandiko yanasema kwamba he that desires to come after me
The scripture says, anayejinyima kunifata mimi
must, number one, deny himself,
lazima ajikane mwenyewe,
pick up the cross and follow me.
abebe msalaba wake na anifate mimi.
Hayo ni maneno ya Yesu.
That's the word of Jesus.
Anasema yeye atakaye kunifuata lazima, namba moja, sio namba mbili, namba moja,
It says, who that follows me. It says the number one thing,
lazima ajikane mwenyewe.
to deny himself.
Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego
Daniel, Meshach, Shadrach, and Abednego,
walijikana
they denied themselves
kwa kukataa chakula cha bure kizuri
by refusing the free food that they were given.
ili wautafute uso wa Bwana.
So they seek the face of God.
Na sababu kubwa waliutafuta uso wa Bwana
And the main reason why they sought the face of God,
ni kwa sababu waliletwa nyumbani kwa mfalme, sio kuja kula.
they are not brought to the king's palace to come and eat.
Waliletwa kwa kazi maalum inayoogopesha.
They were brought for a specific purpose that scared them.
Walikuwa hawataki kumwaibisha Mungu,
They did not want to embarrass God.
hawakutaka kumwaibisha Mungu.
They did not want to ashame God.
Hebu mpigie Mungu makofi jamani.
Let's clap for Jesus.
Hakuna kitu kizuri kuwa na watu ambao wanatembea na akili ya kutokutaka kumwaibisha Mungu.
There's nothing good like those people who want to walk so they do not ashame God.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
I said hallelujah.
Praise the Lord.
I said hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakautafuta uso wa Bwana.
So they sought the face of God.
Sura ya pili.
Chapter 2.
Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
Chapter 2. From the first line.
Kazi walioitiwa walikuwa hawajui ni kazi gani.
The job that they were called for, they did not know what it was about.
Sura ya kwanza hawakuwa wanajua wameitiwa kazi gani.
In the first chapter, they did not know what they were called for.
Walijua wamekuja kutumika hapo kwenye palace.
They knew they were coming to serve in the palace.
Mnanisikia?
Do you hear?
Jamani, mnanisikia?
Do you hear?
Bwana, kuna wengine Bwana anatuleta katika nchi kama hii, tunaona tumekuja katika ufalme fulani mkubwa.
There are some of us, God has brought us here. We think we've come to this huge kingdom.
And somehow here is better than where we were.
And somehow, hapa panakuwa nafuu kuliko tulipotoka.
Kabisa kabisa, si ni uongo, ni kweli.
It's the truth, right?
Tukiwa mahali hapa lazima maindi zetu zote zinafikiri tusimwaibishe Bwana.
When we are at this place, we should think that we should not shame God.
Tumeletwa hapa kwa kazi maalum.
We are brought here for a specific purpose.
Unaweza usijue ni kwa nini umeletwa nchi hii,
You may not know why you are brought into this country,
lakini utajua tu as you continue to live.
but you know as you unapoendelea kuishi.
Hallelujah.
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 Haujui ni kazi gani kabisa.
You don't know why you're here.
Haujui makusudi gani kamili kamili uko hapa.
You don't know the purpose why you're here.
Lakini yapo makusudi kwa nini Bwana aliruhusu upate visa na uje nchi hii.
But there is a purpose why God gave you the visa so you're in this country.
Tena kuna wengine uli move forward ukatafuta makaratasi kutumia njia za kona.
Kuna wengine mmetumia njia za kuona kutafuta makaratasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some of us, we move forward and we're able to obtain papers in a shortcut, maybe not shortcut, but a different way.
Kuna wengine wetu tumetumia njia tofauti kutafuta makaratasi.
But because you are here under divine appointment,
Lakini uko hapa kwa sababu ya divine appointment.
kwa sababu uko nchi hii kwa mipango ya kimbinguni.
Oh, you are in this country for divine appointment.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana akafanikisha uyapate, hata kama ulipitia huko uyapate, kwa sababu liko kusudi la wewe kuwa nchi hii. Hallelujah.
Even through that way, God made you get those papers because there's a purpose for you to be in this country.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa, listen, listen. Hawa, listen to me, listen to me. Huyu anafanya kazi nyingine, niangalie mimi.
Look at me, Christina is doing something else here.
Focus, focus, focus. Wakaingia kwenye palace wasijue kazi maalum, wakapewa vyakula, wanaandaliwa, hawajui exactly, lakini hawa vijana wanajua hapa kuna kasheshe hapa.
They entered to the palace not knowing what they were going to do, but they knew there's something here that's not normal.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu high five mwenzako.
Mpe tano mwenzio.
Mwambie, mpe tano tena mwenzako.
Mpe tano mwenzio.
Mwambie sasa kazi inaingia chapter 2.
Tell them chapter 2, that's when the job is coming.
Mwambie kazi iko sura ya pili.
In the second chapter, that's where the job is.
Ngoma nzito iko sura ya pili.
The main job is in chapter 2.
Ngoja tusome usikie ngoma ilivyo nzito kweli.
Let's read chapter 2. So
Si unajua waliletwa hawajui kazi maalum eh?
remember, they were brought here not knowing what they are doing here.
Wameletwa tu kutumika kwa mfalme, lakini hawajui ni nini hasa hasa.
They were brought just so they can work in the palace, but they did not know why.
Mnanisikia?
Do you hear?
Mnanisikia?
Do you hear?
Huko nchi hii Bwana amekuleta kwa makusudi.
You are in this country. God has brought you for a purpose.
Na kuomba sana umshikilie aliyekuleta nchi hii.
I urge you to hold on to the person who's brought you in this country.
Ninaomba sana tumshikilie aliyetuleta nchi hii,
I urge you, we hold on to the one who has brought us into this country, who has given us papers, who has given us permits.
aliyetupa makaratasi, aliyetupa vibali, wengine akatupa biashara.
Some of us has given us business.
Tena wengine ulikuja hujaoa ukafika hapa ukapata mke au mume,
Some of us came in this country single, but you found a husband.
ukaja ukapata kazi nzuri, lakini yako makusudi ya baraka hizo.
But you went to get a good job. But there's a purpose for those blessings.
Ujitahidi, jitahidi, make effort.
Be careful.
Jitahidi, make effort.
Make effort here.
Haleluya. Jitahidi utembee na Mungu ili usimwaibishe Mungu.
Make effort. So you walk with God. So you do not embarrass God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka Tunaingia kipindi cha taksi.
We are going to the tax season.
Haleluya. Tunaingia kipindi cha taksi.
Hallelujah. We are entering the tax season.
Ni hatari kipindi hiki.
This is a dangerous time.
Hata wasiokuwa na watoto wanapata watoto ili wachukue mfwenge.
Even for those without children, they get children so they can get some money.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Hallelujah. God help us.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Kumbuka aliyekuleta nchi hii anataka usimwaibishe.
Remember the one who's brought you this country. He does not want you to embarrass.
Bwana asifiwe. Kama unataka taksi, kama unataka kodi, kama una mtoto mmoja, andika huyo huyo mmoja.
If you want tax, if you have one child, just claim the one.
Usiandike watatu na wewe una mmoja.
Don't claim don't one.
Kuna mahali panaitwa jela,
There's a place called prison.
wanafunga huko nyuma.
They tie you back here.
Kule Tanzania wakija kukuchukua wanashikaga hapo nyuma.
Back in Tanzania, when they come to get you, they hold back there.
Ninue.
No, there.
Bwana asifiwe sana.
Hey, praise the Lord.
Halafu hawana adabu polisi wa kule.
In the prisons back, in the soldiers back home, they have no fear. They have no
Police officers hawana adabu.
respect. They have no respect.
Hawajali kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama
They don't care if you are minister, chairman,
au ni mchungaji.
or you're a pastor.
Wanadaka hapo.
They just hold you back here.
Wakiinua
And when they lift you up,
unatembea juu juu.
you walk like this.
Shukuru Mungu hapa wainui.
Praise the Lord that you in this country.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana amekuleta kwa nchi hii kwa makusudi.
Hallelujah. God has brought you in this country for it.
Usimwaibishe.
Don't embarrass God.
Shadrach, Meshach, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego
Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego.
walikumbuka kwamba hawapaswi kumwaibisha Mungu pale katika ufalme, wakawa wanaomba siku zote.
They knew that they were not supposed to embarrass God, so they sought the face of God all the time while they are there.
Kazi ya kwanza ikaletwa sasa.
The first task was brought forward.
Hebu tuisome hii, sio mchezo.
Let's read this one.
Soma.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Aha. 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 Si hapo hapo. I'm going to paraphrase. Nitaifupisha tu kwa kifupi. Nisikilize, naomba uniangalie kwa macho. Napenda mkiniangalia na furahi, najua uko pamoja na mimi. Mfalme Nebukadneza akaota ndoto. Alipoota ndoto akaenda kuwachukua wale vijana wakaletwa, akawaambia sasa hawa ni wale wote wapopo pamoja na wana wa Mungu.
Nebuchadnezzar had a dream.
Unasikia?
He called forth all those who are there. They were popo and the children of God.
Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego were there.
Meshach, Daniel, Meshach, Shadrach, and Abednego were among them.
Halafu katika walioletwa wengine walikuwepo wachawi,
And among those who were brought, there were witches.
walikuwepo wengine watu wenye elimu sana ya kawaida,
There were those who were very intelligent, educated.
wasomi. Mfalme akasema, sasa nimeota ndoto imenisumbua sana, nataka mnifanyie vitu viwili. Moja, nataka kwanza mniambie nimeota ndoto gani.
The king called them and said, I had a dream, a very bad dream. I want you to tell me what the dream is.
Halafu sio tu kwamba uniambie ndoto gani, halafu mniambie ndoto maana yake nini.
Not just tell me what the dream is, but also tell me the meaning of the dream.
Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, poleni wale ambao mnasinzia.
Hallelujah.
Najua inawezekana jana usiku ulichelewa kulala, kuna mambo yalikuwa yanasumbua. Poleni sana, lakini tunaendelea na injili. Amen. Pigia Mungu makofi kidogo. Hebu gonga na mwenzako, mwambie upo, mwambie upo, mwambie upo, mwambie kuna chakula baada ya neno.
High five your neighbor. Tell them, are you here? Tell them, are you here? Tell them there's some meal after the service.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Alafu akasema, mfalme akasema, mkishindwa kuniambia nachinja wote.
Then the king said, if you are unable to tell me the dream and the meaning, I'm going to cut your heads off.
Kumbuka Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanamtafuta Mungu.
Remember, Daniel, Meshach, Shadrach, and Abednego were seeking the face of God.
Wanamtafuta Mungu kwa sababu Ya kazi maalum walioitiwa pale. Unajua, unaweza ukapewa kazi kwenye kampuni fulani, lakini wakati mwingine kazi hasa uliopewa pale sio hiyo ya mfalme, ni ya mbinguni. Kuna vitu vimeunganika na hiyo kazi. Haleluya,
There are times when you're called to a company to work. Sometimes you're called for a specific task, but the task that you're called for is not that task, it's for the glory of God.
haleluya, haleluya, haleluya. Kazi ya Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego ilikuwa ni kumpa Mungu utukufu katika kila swala.
The task of Daniel, Meshach, and Shadrach and Abednego was to glorify God in all they did.
Ndio maana nawatia moyo tukiwa nchi hii jamani, kila kitu na kila jambo na kila swala tunalolipitia tutafute wapi Mungu anatakiwa apokee utukufu jamani.
That's why in this country, whatever we are going through, whatever we pass by, we have to find a way that will glorify God.
Haleluya, haleluya. Kifupi, ilipofika kwenye kutafsiri, wale wapopo wote wakashindwa kusema ndoto.
In short, when it came to translation, all those people were not able to translate, to tell what the dream was.
Ukishindwa kusema ndoto ilikuwa ni nini, hata kutafsiri huwezi, si ndio?
If you're unable to say what the dream is, there's no way you're going to be able to translate the dream.
Wakalambwa wote.
Their heads were all cut off.
Sasa hapa ndipo napapenda.
This is the part that I like.
Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego walikuwa hawajulikani sana.
Daniel, Meshach, Shadrach, and Abednego were not really known.
Unajua, mara nyingine sehemu tunazoishi ni rahisi sana kusikia sifa za mchawi fulani, mchawi fulani, na mtu fulani amesoma sana. Yule mzee pale kwenye kona amesoma sana. Yule pale, yule ni jaji mkuu. Yule pale, yule pale ni msomi. Yule ni mchawi. Sifa zinasambaa sana, lakini ni kazi kusikia sana sifa za wainjilisti au yule mama ni muombaji sana, inakuwa kazi. Huwa kuna nyakati Mungu anataka kuinua watoto wake, lakini ili akuinue inabidi wafute wale ambao wanachafua hali ya hewa. Ilikuwa ni kipindi ambacho Bwana ilibidi kwanza awafute wachawi wa mji mle ili apate kuwainua watoto wake. Piga Mungu makofi. Haleluya! Nimesema haleluya. Simama, piga Mungu makofi. Ni Mungu wa ajabu sana. Inapofikia zamu ya kukuinua hakuna atakayepinga. Mungu ana namna ambayo kila anayekupinga anamfyeka, anamfyeka, anamshusha chini. Bwana anakusudia kutuinua nchi jamani. Bwana anakusudia kutuinua nchi. Tutembee kwa uaminifu. Itafikia mahali Bwana anataka kushushainishi. Hallelujah, somebody. You may be seated.
You may be seated.
Come, that's good. Wale wote wakachinjwa.
Their heads were all cut off.
Lakini Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanamtafuta Mungu. Alafu Danieli akafunuliwa ndoto na maana yake.
Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego were seeking God, and God revealed unto Daniel what the dream was.
Danieli akasema, mkuu, akasema mfalme uishi.
Daniel said, the king
Live.
lived.
Mnanisikia jamani? Patamu kweli hapa, patamu sana, patamu sana, patamu sana. Akaanza kuieleza ile ndoto na maana yake.
He started translating the meaning of that dream.
Mfalme akasikiliza akasema ni kweli.
The dream listened and said, that's right.
Mfalme alikuwa sio mtu wa Mungu sana.
The king was not a man of God.
Siku ile akasema hakika yuko Mungu wenu.
And that day he said, truly there's a God who lives.
Kumbuka Mungu aliwafuta wachawi wote na wao mfalme Mungu aliruhusu hawa wachawi wachinjwe, lakini akaruhusu Danieli, akaruhusu Nebukadneza mfalme asichinjwe hata kama alikuwa sio mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine huwa Mungu huwa hapendi kuwaondoa, maana lazima washuhudie Mungu wako. Haleluya. Kuna wakati mwingine Mungu huwa haondoi kila mtu, anaondoa kadhaa, lakini kuna wengine wanabakizwa washuhudie Mungu wako alivyo, halafu watakapoondolewa wakaeleze aina ya Mungu uliye naye. Nataka ujiandae, Mungu anakwenda kukuinua ili wale ambao wamebakizwa wajue kwamba hakika yuko Mungu yuko Mungu wa Emanueli, hakika yuko Mungu wa bora, hakika yuko Mungu wa Dimo, hakika yuko Mungu wa shukuru. Haleluya, somebody.
Nachompendea Mungu,
What I like about God,
kaka Eric,
Brother Eric,
hata kama watu wengine wanaweza kujifanyisha kwamba labda hawakujui. Unajua kuna watu wengine wana madharau madharau, eh?
even if some people may pretend like they don't know you,
Usijali.
don't worry about them.
Kipindi cha Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego kushine kilikuwa kimefika.
The time of Daniel, Meshach, Shadrach, and Abednego had arrived so to shine.
Kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri, sura ya 3, anasema kwamba to everything there is a season,
The book of Mhubiri, the chapter 3. Anasema katika kila wakati kuna majira
majira, and a purpose under the heaven
na kusudi chini ya mbingu na muda.
and a time. Hebu weka huo mstari pale tusiukosee kosee.
Asante Baba.
Hallelujah.
Ecclesiastes 3:1.
Ecclesiastes 3:1. Ha. Pole sana, pole sana. Tunasoma, to everything there is a season, a time for every purpose under the heaven.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Majira, hii ilikuwa ni majira ya kina ya hawa vijana wanne kushine.
This was a time for the four men to shine.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine ninyi wengine hapa ndani watu wanaweza kujifanya kama wanakuwa na wewe una kazi au uko tu kawaida kawaida au huna maana sana, bila kujua kwamba wewe unamtafuta Mungu, unasubiri zamu yako.
Sometimes people pretend like they don't know you, but you're waiting for your time to shine.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikafikia muda wa hawa vijana wanne kushine, akawafuta wote, akamwacha huyu mmoja, mfalme apate kushuhudia. Mfalme akasema, hakika Mungu wenu sio wa mchezo.
They were all killed except the king to witness what had happened. And the king at the end witnessed and said, really, God is the God who lives.
Sasa akaamua sura ya 3. Sura ya 3, sura ya 3, sura ya 3. Tunamaliza, tunamaliza, usichoke.
Daniel,
Mguse na kiwiko. Elbow your neighbor, mguse na kiwiko.
elbow your neighbor, please.
Mwambie upo.
I ask him, you here?
Mwambie upo.
Are you here?
Mwambie upo.
Ask him, are you here?
Tunaingia sura ya 3.
We're going to chapter 3 of the book of Daniel.
Jamani, mpaka sasa story inapendeza, si ndio? Inaeleweka, si ndio?
Amen.
Sasa sura ya sasa mfalme alivyofurahi na wao vijana walivyo, akamchagua Danieli kuwa miongoni mwa marais waliokuwa wamechaguliwa kwenye palace.
The king was happy with these four men, and he selected Daniel to be the president, the ministers, I think prime minister.
The presidents. Among the presidents. Anatumia neno president, prime minister.
Oh, to be the president of this palace.
Tuko pamoja? Tuko pamoja. Wakachaguliwa na yeye Danieli akiwemo, lakini Danieli yeye ni mtu wa maombi. Kwa hiyo anawachafua wasioomba.
Daniel was a man of prayer, so Daniel made everyone little because he was a man of prayer.
Alafu mdomo wake ulikuwa umejaajaa Mungu wakati wote kama Pastor Nnunu. Unajua ukiwa na Pastor Nnunu ni Mungu, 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 Yesu, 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 maombi, maombi, unabii, unabii, Mungu, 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 Yesu, Yesu, unabii, unabii, mapepo, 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 mapepo. Haleluya. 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 Danieli akawa, kwa hiyo kama wewe sio mtu mpenda hivyo unaweza ukachoka kukaa na Pastor Nnunu.
Daniel is a man of prayer. All the time he spoke about God, like Pastor Nnunu. It's always about God, and about prophecy, about prayer, about demons. That's all she talks about. So if you don't understand Pastor Nnunu, you won't be close to her.
Come on. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa akawa anawachafua huyu Danieli akawa anawachafua hawa wakuu wenzake.
Daniel was,
Na kupatia story kukufupishia usianze kusoma sana. Don't worry about that part.
all right.
Ikafikia mahali hawa wengine kwa sababu wamesoma wana akili wakaanza kutafuta namna ya kummaliza huyu bwana.
Because the other ones now, they had some jealousy. They were thinking of a way to destroy Daniel.
Wakaenda kwa mfalme wakawaza.
They went to the king and thought.
Waliwaza, wakapata Idea ka kishetani
They thought and they got an evil idea
kwamba ni muhimu sana watu wajue kuwa wanamheshimu mfalme.
that it's very important that people respect the king.
Na mfalme anasema, ni kweli kabisa, wanatakiwa watu waniheshimu.
And the king said, yeah, it's true, it's very important that people respect me.
Wakasema sasa mfalme, tunataka utengeneze sanamu
So they suggested to the king, maybe you should create an idol.
ambayo itakaa pale kwenye ufalme wako, alafu tutaamuru watu wote waje kuiabudu kuonesha heshima, alafu wale ambao hawataiabudu hao inabidi wapate adhabu kali sana.
So they created an idol. So see, they suggested to the king to create an idol that's going to sit on the throne. So everybody should worship that idol. And the person who does not do it to be killed.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mguse jirani yako mwambie sikia ngoma hii.
Praise the Lord. Sikia ngoma hii.
Kumbuka ngoma ya kwanza ilikuwa ni kutafsiri ndoto.
The first one was to translate the dream.
Danieli na vijana wake wakashinda.
Daniel and his brothers won this.
Amen. Inakuja ngoma nyingine. Sasa nataka tunakaribia kumaliza, nataka nikupatie kitu kimoja hapo usikisahau. Yako usijali hapa mama. Yako majaribu mengine ambayo hujichagulii.
The other trials that you don't choose for yourself.
Nisikilize tena, don't worry about this part.
Okay.
Yako majaribu mengine ambayo hujichagulii, huchagui mwenyewe. Ni Mungu anachagua kwa ajili yako. Danieli na vijana wake walikuwa na shughuli zao, hawajakaa sawa. Anatokea mtu kutoka kwenye ufalme kwamba mnatakiwa mwende kwenye palace ya mfalme. Wakakusanya kusanya pale, sio kama mabegi yao walichukua hata sijui. Somba somba pale mpaka kwa mfalme. Kumbuka hawakuomba waende kule. Yako majaribu mengine wewe hauyachagui, ni Mungu anakuchagulia. Na Mungu akikuchagulia anakuwa amekuamini kwanza, usimtie aibu. Kwa hiyo anaangalia background yako, namna ambavyo unatembea naye, anajua huyu zile hela nilimpaga wakati ule, uaminifu wake hawezi kuniaibisha. Yule pale nilimpatia tu hizi magudi, sikumuonaga tena. Akawajua hawa, kwa hiyo akawachagulia jaribu hilo. Kumbuka, kama wasingekuwa wanajua kumtafuta Mungu siku ile, na wao wangechinjwa. Kuna majaribu mengine ndugu yangu hautayachagua, ni Mungu atakuchagulia, manake amekuamini. Siku zote jua kusimama na kumpa Mungu utukufu. Pambana mpaka mwisho ili Bwana apate utukufu, maana amekuamini. Pigia Mungu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna majaribu mengine tunajichagulia wenyewe, si ndio? Mwangalie jirani yako, mwambie kuna majaribu unajichaguliaga wewe.
There are some trials that we choose for ourselves. Ask your neighbor, are there trials that you choose for yourself?
Jamani, mnanisikia? Yule msichana unayemfuatafuata au yule mvulana unayemfuatafuata,
The girl that you're following, is that man you're following?
ni Bwana amekuchagulia au ni wewe umejichagulia?
Is it God choosing for you or you're choosing for yourself?
Mandaba. Mungu atusaidie, eh?
God help us, huh?
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Kuna majaribu mengine jamani tunajichagulia wenyewe.
There are some trials that we choose for ourselves.
Sikia stori zingine eti Mungu anisamehe, nimeanguka kwenye dhambi ya uzinzi, hata ni shetani huyu, ni shetani kabisa, shetani ni mshenzi kabisa huyu shetani. Ni mimi, yani nimejikuta tu nimeshafanya sijui nitokeaje. Ewa. Shetani huwa anashika mtu anampeleka kitandani. Shetani huwa anampeleka mtu kitandani, anamvua nguo. Kila kitu unafanya mwenyewe.
Tunasema shetani huyu ni mshenzi. Shetani mwenyewe anasema jamani, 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 nini huyu? Kwanza huyu simjui huyu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
God help us. God help us.
Majaribu mengine tunayafuata wenyewe.
There are some trials will follow them ourselves.
Biblia inasema hivi, mwenye busara huyaona mabaya akajificha, lakini mpumbavu huendelea mbele akaumia. Don't worry about that part. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sura ya 3
Chapter 3.
ilikuwa ni ngoma nyingine nzito. Sanamu ikatengenezwa, ikawekwa pale, ikatangazwa mji mzima na tarehe ya kwenda kuabudu ile sanamu. Wakatangazwa watu wote, wakaambiwa na ambaye hatatii atasikia habari yake. Kumbuka, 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 Danieli tayari alikuwa anapendwa na mfalme. Don't worry. Mnanisikia? Wewe nisikilize tu, ubarikiwe pia. Mnanisikia? Alafu imebakia dakika chache, wewe unaweza kukaa. Kaa hapo kwa mchungaji, fanya mazoezi. Mnanisikia watu wa Mungu? Hii ilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo ikatangazwa nchi nzima na tarehe ya kwenda kuabudu. Danieli alikuwa anapendwa na mfalme, ndio maana alimchagua kuwa miongoni mwa wakubwa. Lakini Danieli alikuwa amezungukwa na waovu, mimi nawaita inventors of evil, wabunifu wa uovu. Wakabuni kitu ambacho kitamweka Danieli kwenye matatizo. Mnanisikia? Mpaka leo hii wako wabunifu wa uovu duniani, inventors of evil, na wanafanya kazi masaa yote, wanatoa design mbalimbali za uovu. Vinguo vingine kiko hivi, kinguo kingine kiko vile, mara kitu kingine kiko hivi, rangi zingine ziko hivi. Wana invent vitu hivyo hivyo. Inventors of evil, maandiko yanasema. Wakainvent idea ambayo inakwenda kummaliza Danieli. Namaliza, tangazo likatoka, Danieli akakataa. Mfalme akasema, what? Akatuma ujumbe, hebu Danieli, hebu niambie, labda hukusikia, ngoja basi tutarudia tena kupiga hiyo tarumbeta ya kutangaza, labda inawezekana hukusikia. Akasema, nisikia, nisikia, nisikia. Nakumbuka walipomletea ile idea Danieli, Nebukadnezar mfalme, walipomletea ile idea walimpa asaini kuikubali. Aliposaini hawezi kwenda kinyume na sheria aliyoiweka mwenyewe. Kwa hiyo Danieli na walimsainisha makusudi. Kwa hiyo Danieli na vijana wake walipokataa kwenda kuabudu ile sanamu, mfalme alikuwa hana choice. Kusanya wote, wakaletwa, moto umeandaliwa, moto mkali sana. Mnanisikia? Moto mkali sana. Daniel, yani makofi. Unajua ukiwa unaomba, sikiza, mguse mwenzako, mwambie ukiwa unaomba confidence ya imani inaongezeka.
Ukiwa unaomba confidence ya imani inaongezeka.
Kuna ujasiri unaongezeka ukijua wewe unamtafutaga Mungu. Kuna vitu vikitokea unaongea na ujasiri ambao unasema hiki hakitaniweza. Mnanisikia? Ukiwa huombi, kuna vitu vikipiga ile shitua shitua, ukisikia unataka kukimbia. Wale tulioishi vijijini, ukiwa unatoka huku unakwenda huku, afu ni kama saa 4 usiku, unapita tule tunjia twa majani. Unakumbuka tule tuchochoo tule, unatembea kwenye tunjia twa majani. Ukifika mahali ukasikia kasauti, ukisikia shhh, hautageuka kuangalia ni nini. Na mtu asikudanganye eti hauna mbio. Mbio unazo.
Usidanganye. Whether hata kama wewe wanasemaga huyu ni mnene hawezi kukimbia, waongo, hawajawahi kuona. Hawajawahi kuona. Unapita zako usiku usiku kabisa, alafu kuna feelings zinaanzaga hapa hapa. Unafika unasikia. We. Usifanye mchezo. Unaweza kukuta Dana vile unamuona ni mdogo akawa mbele yako, au yule unayemuona ni mnene hawezi kukimbia ndio akawa mbele. Maana kuna hofu zingine ikipiga unakuwa mwepesi. Una lose weight ghafla. Watu wanasema eti misaha na mbio. Unacheza wewe, hujawahi kuona misaha. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna hofu zingine ikikupiga, unajua unaomba, unameza maji, unaomba, unaomba kwanza upewe soda. Kwa hiyo maisha ya kuomba ni matamu sana. Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, they knew the secret to prayer. They knew the power of prayer. They knew the powerful God they're praying to. Walimjua Mungu mwenye nguvu. Walijua nguvu ya maombi. Maisha yao waliyaweka kwenye kuomba, wakijua ya kwamba kukitokea kasheshe yoyote, tuna mtu nyuma yetu, yuko Mungu nyuma yetu, kazi yake ni kutulinda. Maandiko yanasema kazi yake Mungu ni kutulinda. Haleluya! Biblia inasema macho ya Bwana huzunguka zunguka duniani kote yakimtafuta mwenye haki ili ajioneshe kuwa mwenye nguvu. Haleluya, somebody. Haleluya. Ndiye Mungu anayeishi, ndiye Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa na lolote, Mungu asiyeshindwa na lolote. Tusiogope, tumtafute Bwana, maana kazi ya Bwana sio ya kawaida. Haleluya. Nimalize, namaliza, namaliza, namaliza. Wow. 126. Good. Point ya mwisho. Wakawakusanya, wakawaleta pale. Moto ulivyokuwa na nguvu, wale askari waliotumika kwenda kuwapeleka kina Danieli kwenye moto ulikuwa na nguvu kiasi ambacho na wale askari walifanya nini? Walilambwa na moto, walichomwa na ule moto. Mnanisikia? Hapa ni patamu. Pale kulikuwa kumekusanyika wakubwa na Shadrach mkuu akiwa pale anaangalia. He! Baada ya kuwatupa mfalme, Biblia yako inasema mfalme anaangalia ndani ya moto, anasema mbona tulitupa watatu, mbona naona wanne? Halafu anaongezea patamu hapo, anasema halafu huyo wanne anafanana kama the Son of God. Haleluya, haleluya. Kumbuka, kumbuka, kumbuka Shadrach na Daniel na vijana wake ni watu wa maombi. Kwa mimi naamini tangu walipokuwa wanajua watakwenda wasipotii watakwenda kuchomwa moto, walikuwa wanaomba, wanamwambia Mungu tuepushe, Mungu tuepushe. Halafu Mungu hajibu mpaka wanakuja kukamatwa. Ni rahisi kujiuliza, Mungu uko wapi? Mungu alikuwa anajua ni wapi anapowasubiria. Pointi hii usisahau, is revelational. Patamu hapa, sikiliza vizuri sana. Mahali pa mwisho pa kumaliza maisha ya kina Danieli ilikuwa ndani ya moto. That was their end point. Pale ndio pakuwa pa mwisho, ndani ya moto. Nampenda Mungu. Huyu Mungu akawasubiri pale ambapo wanaishia wao, ndio akaanzia hapo. Yaani kuna matatizo mengine yanatokea, unadhani kwamba ndio umekwisha, kumbe Mungu anasubiri ufikie mahali ambapo unasema sasa mimi kwisha. Hapo ambapo unasema kwisha, Mungu anasema anza. Haleluya, haleluya, haleluya! Somebody, usiogope hata siku moja ukipata matatizo. Pale ambapo unaishia wewe, Mungu anaanziaga hapo. Whatever is your end, that's the beginning of God. Do not be scared of nothing. Usiogope chochote, usiogope matatizo. Pale ambapo wewe unaishia, Bwana anaanzia hapo. Pale ambapo pesa zako Inaishia, Bwana anaanzia hapo. Pale ambapo afya yako inaishia, Bwana anaanzia hapo. Pale ambapo ndoa yako inaishia, Bwana anaanzia hapo. Pale ambapo chochote kinachokutisha kinaishia, Bwana anaanzia hapo. Haleluya, somebody. Simama, simama. Everybody stand, everybody stand. I want you to pray after me. Nataka muombe kwa kufuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako.
Bwana Yesu, nakuja kwako, nakushukuru kwa neno hili, nakushukuru kwa nguvu ya maombi, nakushukuru kwa nguvu ulionayo.
Nakushukuru kwa neno hili. Nakushukuru kwa nguvu ya maombi. Nakushukuru kwa nguvu ulionayo. Wajua shida zangu, wajua mahali ambapo nimeshindwa, wajua mahali ambapo nimeishia.
Wajua shida, wajua mahali nilipoishia.
Leo naomba uanzie pale niliposhindwa. Naomba uanzie pale pesa zangu zilipoishia. Naomba uanzie pale watoto wangu walipoishia. Naomba uanzie pale ambapo ndoa yangu imeishia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakupigia makofi sasa Bwana. Nasema asante, asante kwa kuwa umetenda, asante kwa kuwa umetenda, asante kwa kuwa umetenda. Piga Mungu makofi, sema haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kufunga. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa neno zuri tumelisikia leo, na asante kwa ajili ya yote ambayo umetukumbusha tusikuaibishe tukiwa nchi hii. Tutie nguvu Bwana, ili maisha yetu yakupe utukufu wote. Tembea nasi tunapoondoka mahali hapa, tulinde na yule mwovu, tuponye na magonjwa. Tunawaombea wale ambao hawakuweza kuwepo leo kwa jina la Yesu, wanaoumwa ukawaponye kwa jina la Yesu, wenye matatizo ukawasaidie, wale ambao wanajiona wameshindwa ukawawezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu mwema, tunakupenda. Tembea nasi, tunaiombea wiki inayoanza kesho. E Jehova, ukatufanikishe zaidi. Wale ambao wanahitaji kazi wapatie kazi, wanaohitaji pesa wapatie pesa, katika jina la Yesu. Tembea kama Mungu wetu, tunakupenda, tunakushukuru. Ni kwa jina la Yesu tunakiombea chakula ambacho umetupa leo, ukakibariki Bwana, ukakiponye kwa jina la Yesu. And everybody say amen. Come on, shout amen. Shout hallelujah. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema na wiki nzuri. We'll see you on Tuesday.